Asili ya mwanadamu ni rohoni.
If you understand, clap your hands to Jesus.
Mtu alianza kuonekana rohoni.
The man was once appeared in spirit.
Mtu alianza
The man once appeared
kuonekana rohoni,
appeared in spirit.
halafu akaonekana mwilini.
Then he was appeared physical.
Baada ya mtu kuonekana rohoni,
After man seen appeared in spirit,
alafu alidhihirika mwilini.
Then he must manifested in flesh.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu
So the life of the man
yapo rohoni.
Is in the spirit.
Maisha ya mwanadamu
The life of the man
yapo rohoni.
Is in the spirit.
Wewe ninavyokuangalia hivi,
As I look at you,
ninakuona kwa namna ya kibinadamu kwa nje,
I see you in the way of man.
Lakini uasilia halisi
But the reality
upo rohoni,
is in the spirit,
ambako hauonekani kwa macho ya kibinadamu.
Where there is no man can see in his physical eyes.
Narudia tena, sikiliza kwa makini.
I repeat again, listen it very carefully.
Ninavyokutizama hivyo,
The way I look at you,
ninaona mwanadamu ambao wa nje,
I see the outside man.
Ambayo ndani nje kuna bodi,
There outside there is a flesh.
Maanake kuna nyumba
There is a house
ambayo Mungu aliyokupatia,
that God has given you.
Lakini kwa ndani
But inside
yupo mtu wa kwanza
there is a first man.
Ambaye Mungu alisema
That's God was saying,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
let us create a man in our look like. Let us create man In our own image.
Hakuwa anaongea kwa namna ya nje,
He was not spoken in the way of outside.
Hakuwa anaongea kwa namna ya kibinadamu,
He was not speak in the way of man,
bali alikuwa anaongea kwa namna ya rohoni.
But he was spoke it.
Na ndio maana akasema na tumfanye mtu,
That's why he said that let us create, let us create man.
na tumfanye mtu, Ni muumbe mtu ambaye atakayefanania na sisi.
Let us create That he will look like us.
Neno la Mungu linasema katika vitu vyote Mungu alivyoumba, mwanadamu alipendelewa,
The word of God says, in all things that God the man was favored.
Na ndio maana Mungu alimpatia nafasi kubwa mwanadamu.
That's why God has given a man
Anasema punde kutoka Mungu, anayefuata ni mwanadamu.
before him, The man is
Punde kutoka Mungu, anayefuata ni mwanadamu.
the man was created After God.
Maanake ni upendeleo ambao umepewa na Mungu.
So it is a favor That God has given to a man.
Lakini kumbuka, Mungu hayupo kwa namna ya nje.
But remember, God is not external.
Huwezi kumtafuta Mungu kwa namna ya nje.
You can't see God in a
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho, Na wewe uliumbwa katika roho.
God is a spirit. You are created in spirit.
Narudia tena, sikiliza kwa makini.
I repeat again, listen to
Mungu ni roho, Na ndio maana Biblia inasema roho itendayo dhambi, hiyo ndiyo itakayohukumiwa.
God is a spirit. That's why the Bible says the spirit that sins is the one that will be judged.
Mungu hawanza
He speak about the
aliyoumbwa kwa mara ya kwanza, Aliyosema nataka tumfanye mtu,
first man created. And he said that let us
maanake ilikuwa ni wazo kutoka kwa Mungu, Akaona ilivyokuwa vyema, akasema nimeumba kila kitu.
It said that it was from God. He saw that it is good. He said that I created everything.
Mungu alianza kuumba kila kitu,
God started to create everything.
Lakini akaanza kwa mwisho akawa ni mwanadamu, akaona ameumba kila kitu,
But lastly was a He saw that he created,
lakini akaona haitoshelezi.
But he saw that it is not.
Likaja wazo ndani mwake katika roho.
So he's coming the In the spirit.